Mitaa ya Twiga na Jangwani jijini Dar es Salaam imewashusha presha mashabiki na wanachama wake kufuatia kumsainisha mkataba miaka miwili nyota wao Bernard Morrison aliyekuwa akitajwa huenda angetua kwa wekundu wa Msimbazi Simba msimu ujao. Kwa taarifa zaidi kuhusiana na kukamilishwa kwa mchakato huo ama mchakato wa kumpatia mkataba mpya nyota huyo, nimezungumza na afisa habari wa klabu ya soka ya Yanga Hassan Bumbuli ambaye anaweka mambo hadharani.
Hapa tumemzungumzia nani Morrison zaidi, ambayo ndo mkataba wake leo amerejesha mkataba ule ambao alikuwa amepewa, kwa maana kwamba mkataba wake wa awali ulikuwa unaisha tarehe 14 Julai na huu ambao amesaini sasa hivi unaanza tarehe 15 Julai 2020 na utaisha tarehe 14 Julai 2022. Kwa yeye tumemuongezea mkataba kwa sababu mkataba wake ulikuwa unaisha mapema, na hatukumpa mkataba mrefu kwa sababu alikuja kuingia Yanga kwenye dirisha dogo la usajili ikiwa siku ya mwisho kabisa ya usajili. Kwa hiyo hatukumpa mkataba mrefu kwa sababu tulikuwa hatumfahamu, hatumjui. Lakini katika hali halisi tumemuongeza mkataba mchezaji ambaye ameprove na ataendelea kuitumikia Yanga, na yeye mwenyewe yuko na furaha ndani ya kikosi cha Yanga. Wachezaji wengine tutakuwa tunatangaza kadri ambavyo tutakuwa tunaongeza mkataba na kadri ambavyo tutakuwa tunamalizana nao.
Na namna ni kivipi sasa anaonekana mkataba ambao mmempatia, mmetengeneza mazingira ya Yanga kunufaika kwa sababu wanachokifanya hivi sasa hakuna asiyekifahamu.
Kila kitu kimezingatiwa.
Na kuhusiana na wengineo wakina Shishimbi,
Tutatoa taarifa kadri inavyowezekana, tutatoa taarifa kwamba nani anaongezea mkataba, nani aongezee mkataba. Hawa wachezaji ambao walikuwepo wote wanasubiri ratiba, wanasubiri pia mapendekezo ya mwalimu kwamba nani mkataba wake unaisha, tunataka aongezewe mkataba. Mwalimu atatoa mapendekezo kwamba muongezeni au msimuongeze au hiyo namna gani.
sawa. La mwisho Bumbuli ni vilabu vimeanza kuvunja kambi. Nyie tayari rasmi wachezaji watakuwa nje ya kikosi, amini kwenye kambi kwa muda upi?
Kwa muda wa siku 30 ambazo zimetolewa na serikali, kwa hiyo tunasubiria mpaka siku zitakapokuwa zimekwisha hizo siku 30, tunaweza tukajua wanarejea kambini na hali ya ugonjwa huu wa corona itakuwa iko namna gani.
Huyo ni Hassan Bumbuli, afisa habari wa klabu ya soka ya Young Africans akizungumza nami akithibitisha kwamba ni kweli nyota Bernard Morrison amesaini mkataba mpya kuendelea kuitumikia klabu yao kwa miaka miwili zaidi. Ikumbukwe nyota huyo alisajiliwa katika dirisha dogo la usajili dakika za mwisho kabisa, na watu wakawa wanajiuliza inakuwaje amesaini mkataba wa muda mfupi sana kiasi hicho, lakini watu wanasahau kabisa kwamba usajili huu ulikuwa ni hauna kelele zozote vile mwalimu.
Naam, na hata mwenyewe ukimsikia anakiri kutokumfahamu kabla. Hii ina maana kwamba ingewezekana walikuwa hawajaaminiana pande zote mbili pia, kwa maana ya kwamba klabu kumpa mkataba mrefu wakati hawajaona performance yake, na kama afisa habari anasema kwamba hakupata kumfahamu, sijui aina ya scouting ambayo ilifanywa, lakini
Nahisi kama itakuwa ni kocha kwa sababu kocha aliwahi kufanya naye kazi, so nafikiri yeye aliwaaminisha kwa sababu alikuwa anaona changamoto ya Yanga tumekuwa tukilizungumza hapa.
ya sasa kuna kama umemsikia Bumbuli vizuri, kuna pointi anasema kwamba alikuja siku ya mwisho.
Naam. Yeah.
Mimi nafikiri au kitu ambacho nakiamini ni kwamba hawakupata wasaa mzuri wa kuweza kukaa mezani na kubageni challenge za pande zote mbili kutokana na kukimbizana kwa muda.
Yeah, kabisa. Ndicho alichokizungumza kwa ufasaha.
Yes, kukimbizana kwa muda, lakini kwa maana ya kama alikuja na mwalimu, mwalimu ndo anapaswa kufanya naye kazi.
Yeah.
Kwa hiyo kama mwalimu alikuwa amemuona kule na kaamini ana uwezo wake, kulipaswa kuheshimika, si ndivyo?
Okay.
Yes. Kwa hiyo hapa ninachoweza kusema ni kwamba otherwise muda ulikuwa limit. Kwa hiyo akaona bwana, tuanze na jambo hili, mchezaji wetu, mengine yote yatakuja wakati, yes, wakati wewe unacheza.
Yatafuata.
Na kweli ni kati moja ya wachezaji wa kigeni ambao wameperform vizuri sana msimu huu na katika muda huu mchache aliojiunga ameonekana kuvutia klabu, amevutia mashabiki, lakini pia kulikuwa na hofu pia yawezekana akaweza kutoka kwenda kwingineko kokote.
Utafute malisho.
Yes, kwa hiyo kumsainisha mkataba wa muda mrefu na kama ambavyo umemuuliza kipengele cha kunufaika endapo, maana mimi nawajua wachezaji wa Ghana, nimefanya nao kazi kwa muda mwingi. All the time work on transit, atakuja kucheza hapa lakini fikra zake ni kuondoka. Je, vipengele mahususi vya kunufaisha wewe wakati anaondoka, kwa sababu kuna dili ikija huwezi yani kuigomea.
Ukaizuia yani
Yes, lakini je, umetengeneza kipengele gani? Kuna vitu huwa vinatajwa kwenye uhamisho wa mtu kama Msuva, unakumbuka kwamba yes, na tumekuwa tukizungumza na Tibo, yes, anasema kwamba kuna fedha ilipaswa Iwe ya ujumla kwenye uhamisho wa Msuva, waichukue at once au wachukue pungufu ya ile, lakini kuwe na kipengele yes katika uhamisho mwingine.
ya. Na Jonas Tiboroha Wa Msuva ili wanufaike katika Naam.
Kwa ndio vitu ambavyo huenda sasa hivi labda vimefanyiwa kazi kwa mapana na marefu, kwa sababu mchezaji huyu kwa kile anachokionyesha yawezekana akatumia hii kama njia kwenye ligi ya Tanzania bara.
Mwalimu, hebu tuone kwenye eneo la thamani mchezaji kudhihirisha kile alichonacho. Bernard ndani ya muda mfupi sana ame prove kwamba ni mchezaji wa aina ipi.
Bernard alikuwa na vitu viwili nyuma yake. Cha kwanza, historical background ya aina ya timu alizocheza ilikuwa inatosha kuweza kukubaliana kwamba huyu mchezaji ana kiwango kizuri kwa maana ya vilabu alivyocheza. Sio swala jepesi sana kwa Kongo kule alipocheza kwenye aina ya klabu aliocheza, wakawa walimsaini mchezaji ambao hajakidhi mahitaji au hana kiwango. Lakini pia ukiangalia kwa South Africa, South Africa kusajiliwa ni kitu kingine na kupata nafasi ya kucheza ni kitu kingine. Kwa hiyo aina ya timu pia zilikuwa zinamlinda kwamba ana kiwango cha kuweza kucheza ligi hasa ya Tanzania bara. Kwa sababu hapa alikuwa anatoka kwenye vilabu vikubwa au alikuwa anatoka kwenye mataifa mengine ambayo ligi zake zimechangamka, anakuja kwenye eneo la kwetu.
Yeah.
Kwa hiyo mimi sikuwa na mashaka na yeye, ila kwenye upande wa thamani sasa, pamoja na ukweli viongozi wa Yanga sio rahisi sana kunyanyuka na kusema sisi tumemsaini kwa kiasi hichi, kwa sababu ya tatizo moja.
Kwa kiasi kipi?
Tatizo kubwa iliyopo kwenye football yetu ya ndani ni kwamba haijawekwa katika professionalism nzuri.
Yeah.
Mimi tukiwa the same team, mwenzangu unalipwa malipo ambayo mimi naweza kuingia mara tatu mara nne, yanaweza kuleta matabaka ndani ya club.
Ndani ya klabu ya
Yes, lakini kwa wenzetu ambapo kwenye ligi yake ni professional iko wazi. Mimi huwa napenda sana kutoa mfano yes wa David Beckham wakati yuko kwenye chart kubwa Manchester United.
paundi milioni ngapi ya?
Yeye kwa mshahara alikuwa anaingia mara mbili ya Roy Keane, lakini ukubwa wa jina la Beckham na Roy Keane ilikuwa vitu viwili tofauti.
Yeah.
Beckham alitangulia kutengeneza jina kubwa sana, lakini alikuwa analipwa by the time pound 22,000, si ndivyo, per wiki, wakati ambapo huyu anakwenda kwenye 46.
Ah, see. Yeah.
Lakini yes, mara mbili yake na chenchi fulani inabaki.
Mara mbili ya. Yeah.
Lakini kwa sababu wako kwenye professionalism unatakiwa kuridhia. Sasa hii mikataba inapokuja wazi kwa maana ya thamani yake, si ndivyo? Na kama ana mwanasheria mjanja mjanja, kuna vipengele ambavyo huwa anatengeneza vya kumnufaisha yeye.
Yeah.
Sasa mchezaji mwingine katika timu zetu hizi za Kitanzania akisikia malipo ya mwenzake anaweza kurudi nyuma kwenye kuitumikia club.
Yeah.
Yes, nakumbuka kuna mtu kiongozi mmoja wa Yanga niliwahi kuzungumza nao kwa nini msimu uliopoisha walimkamata Shishimbi.
Yeah, kabisa.
Unajua ndio alikuwa mtu wa kwanza kusaini na kuruhusu wengine wote watoke.
Naam, nakumbuka hiyo
Yes. Yes, na unakumbuka Shishimbi ile performance yake ya yes ya mwishoni mwa msimu ule.
super performance. Yeah, akauwasha kweli kweli vibaya mno.
Aliwasha sana, kitu ambacho amerudi nacho hata sasa hivi kama unamuona.
Na kuna taarifa pia kwamba naye amepewa mkataba ambazo bado sio official, anasubiriwa kwa sababu hata Morrison alipewa mkataba kwanza kwenda kuupitia kama unavyosema Mwalimu Tiga, na kupewa mkataba rudi nyumbani kaupitie vizuri vipengele vya kisheria.
Yeah, mimi yes. Yeah.
Na Shishimbi pia inaonekana kuna dalili za kuongezewa mkataba wa mwaka mmoja zaidi ya ule aliosaini msimu uliopita.
Yes. Yeah, huwa inategemea aina ya timu au aina ya mkataba ambao unasainiana nao. Kama una mwanasheria wako moja kwa moja, mnaweza mkakubaliana time kwamba bwana, tunakupa mkataba huu, pitisha kwa mwanasheria wako mpaka tarehe fulani turudishie.
Yeah. Yeah.
Kitendo cha kutokurudisha unaweza ukawa umejidisqualify kama klabu haikuhitaji, au la hasha kama wewe unahitaji klabu kwa sana.
Yeah.
Kwa hiyo kuna vitu, kuna utundu kama huu, lakini ni vyema ukapewa mkataba kwanza ukatuliza pressure kwenye kuufikirisha, kwenye kuusoma na kuuelewa.
Yeah.
Na pale, yes, pale ambapo umefeli wewe kuuelewa, ni vyema kuhusisha watu wenye taaluma yao ya sheria kwamba hivi na hivi.
Kuelewa. Kabisa.
Kuna mwanasheria mwingine anaweza kuongoza vizuri kabisa kwamba bwana, kipengele hichi tuondoe, hichi kina madhara kwenye wakati ujao.
Sawa, wakati Yanga ikiwa inaendelea kujiimarisha mwalimu kwa kuongeza mikataba kwa baadhi ya wachezaji wake, moja ya mazingira ambayo nafikiri ukiwa na mchezaji bora lazima umtengenezee mazingira yeye kuwa bora zaidi.
Naam. Yeah.
Ukitazama Yanga kuja kwa Morrison ndio timu ikawa imeamka, na hivi sasa unaweza kusema kwamba asipokuwepo Morrison kwa asilimia kubwa Yanga ina struggle. Namna gani unafikiri Yanga wanapaswa kumtengenezea mazingira pia Morrison ya kuwa zaidi, yani asiwe yeye ndio kama mtu ambaye ni sinajua jeshi la mtu mmoja yeye.
Yeah.
Yani Yanga kwenye scouting yao ya kutengeneza mazingira ya kumzunguka naye aweze kushaini maradufu, yani usajili, yes.
Labda sasa hapo pana vitu viwili.
Yeah.
Cha kwanza ni jukumu la moja kwa moja la klabu, kwa maana kwa kupitia kocha team kuweza kutengeneza pattern au mfumo wa kucheza ambao utamnufaisha yeye.
Yeah.
Lakini kwa kuwa na kandarasi ya miaka miwili, ana nafasi ya kuwepo kwenye dirisha jingine kubwa, kwa maana kwamba wakati wa usajili ujao, Mwalimu akaona kwamba nikiongeza mchezaji fulani kwenye wa type hii kwenye kucheza, nikaongeza mchezaji huyu wa type fulani kwenye kucheza, basi anaweza akamboost huyu akawa mara mbili. Ndio hii tunaozungumzaga kwamba yawezekana mshambuliaji fulani ameofa goli 10 katika klabu yenu, alikuwa anachezeshwa na viungo aina gani? Je, angalicheza kwenye viungo wengine ingekuwaje? Nikupe mfano katika Simba Sports sasa hivi, unamzungumza mtu kama Meddie Kagere, ana goli zake 19 mpaka wakati uliopo, ligi mbichi na mechi 10 mbele, si ndivyo?
Yeah. Yeah. Kabisa.
Lakini anachezeshwa na aina gani ya viungo? Utakubaliana kwamba kuna super classic viungo.
Kabisa.
Yes, lakini rudi kwenye wale watoto wawili walioko mkoani. Mwangalie Muhiru, si ndivyo?
Yusuf Muhiru, Kagera Sugar.
Kagera goli 11.
Yeah.
Muangalie Laurent Lusajo kule Namungo, yes, anachezeshwa na Lucas Kikoti.
Reliant Lusajo Namungo.
Sasa unaweza unachoweza kujifunza hapa kwamba aina ya washambuliaji hawa au wachezaji hawa wanafunga magoli mengi, lakini bado wanapata ugumu kwa sababu ya aina ya wachezaji wanaocheza nao. Wachukue wale waje warahisishie kwenye masuper midfielder kama hawa.
Yeah.
Ametoka mtu kama Shibobu, amecheza mtu kama Chama, unakuta mtu kama Mzamiru, yani wote wako katika klasi ya juu sana.
Yupo Mkude.
Kwa hiyo hiyo la kwamba wachezaji anaweza kushine kupitia uwezo wa mtu mwingine ni kitu ambacho kipo kwenye soka.
Yeah.
Ndio maana hata leo ni birthday pia ya Torres.
Fernando Torres El Nino.
Yes, ambapo yes El Nino, ambapo Chelsea huwa wanaamini walibambikwa pacha wa Torres kwa sababu wakati anatoka Liverpool, yes, aliwacha kina Steven Gerrard ambao ndio alikuwa anawachezesha.
Yeah. Kabisa.
Umenielewa?
Yeah.
Akaenda kule bila midfielders wale. Kwa hiyo hii bado inamaanisha kwenye combination ya wachezaji kuweza kucheza. Lakini wakati tunazungumza kwenye wachezaji, thamani ya mchezaji ndani ya klabu, labda nikukumbushe pia kwa wakati uliopo.
Naam.
Ukimwangalia mtu kama Mo Salah ndani ya kikosi cha Liverpool, unajua analipwa paundi 200,000 kwa wiki, wakati Sadio Mane analipwa paundi 100,000.
Cha Liverpool kwa wiki.
Lakini sijui nani kauasha ili tuachie wasikilizaji huko nyumbani.
Meza ya nusu duara Mwalimu Tiga, na wakati mwingine
Naam. Kwa mtazamo wa haraka unaweza kuona kwamba nani kawasha sana Mane.
ya Sadio Mane.
Yes, lakini thamani yake anaingia mara mbili.
Mtihani.
Yes.
Kikubwa ni kwamba Young Africans nakumbuka usajili wa Heritier Makambo ambao pia kipindi hicho ilikuwa changamoto wakati Yanga inaendelea kumuhitaji, inamuhitaji zaidi mchezaji, tuliona namna ambavyo aliweza kuondoka. So nafikiri Yanga atakuwa amejifunza kupitia hilo. Tunaambiwa kwamba usajili wa dirisha linalofuata kwa Yanga wametenga bilioni 1.5. So
Mahitaji au mbwembwe.
mahitaji B si issue. Issue ni namna gani ambayo unaweza kutumia zile pesa ulizonazo kupata kilicho bora zaidi. Wasikiliza Kipenga, naamini sasa wana Yanga wametulia huko. Simba anaweza kaenda hivyo hivyo na mkwanja, si umeweka thamani kuvunja ile close, mnaita close pesa ya kuvunja close release inaweza kawekwa, Simba kaweka afu akapita naye, mnasemaje hapo?
Close release. Yeah.
Lakini sio hivyo bwana, unasikiliza Kipenga na hii ni EL Radio. Kuna taarifa kutoka kule jijini Mbeya 101.1 FM, lakini pia zipo taarifa kutoka kule jijini Mwanza.